Akasema wayanwi bisalami radda ala al-imami wa ala man yaminihi min malaikatin wa insin wa jinni, awatolee waliokuwa kuliani mwake miongoni mwa malaika, majini na watu. Wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, Mwenyezi Mungu ametuumba sote kwa ajili ya kufanya ibada. Na malaika unao wakati wote wewe. Kuna malaika anaitwa Raqibun na kuna malaika anaitwa Atidun, uko nao wakati wote, na wengineo. Hao wametajwa ni wakubwa tu, lakini mwanadamu anatembea na malaika wengi. Leo tulisema mchana hapa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia haipambazuki siku ila kuna malaika wawili wewe unaotembea nao kila siku. Malaika hao wanakufuatilia yale matendo yako unayofanyaje, unayoyafanya. Manake kama vile unatembea na watu wanaokufuatilia katika maisha yako kila kukicha, ila kuna malaika wawili wanaongozana na wewe. Hawa ni mbali na yule raqibun na atidun. Kazi yao ni nini hawa? Kazi yao wanakutazama kila unachokifanya katika sekta ya utoaji, katika sekta ya wizara ya mambo ya mali, wanadili na upande huo tu. Kama umefika mahala ukakutana na mtu ana shida ya chakula, uwezo wa kumpa unao na anastahiki kupewa, na wewe unastahiki kumpa yeye, wanakutazama, unatoa hutoi? Ukitoa, yule mmoja anakuombea Mungu, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, E Mwenyezi Mungu, mja wako huyu umemruzuku katika neema ya kipato, amekutana na mwenye shida zaidi yake, akamuomba ambacho yeye anaweza kumsaidia, naye ametoa pasina khiana yoyote, kwa kuwa umempa wewe Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na wala haathiriki na chochote idapo atatoa kile alichokuwa nacho. Basi Mwenyezi Mungu tunakuombea, nakuomba Mwenyezi Mungu mjalie mja wako huyu badali ya kile alichokitoa. Huyo ni malaika wa kwanza. Malaika wa pili anakufuatilia pale ulipoombwa ama pale ulipotakiwa kutoa, ulitoa haukutoa? Kama haukutoa, yeye sasa kazi yake ni kukuapiza kwamba Mwenyezi Mungu amekupa mali na akakukutanisha na watu wanahitaji kutoka kwako wewe, na uwezo wa kuwapa unao, lakini roho yako tu ikasema hapana, na pengine ukawapa maneno magumu kabisa. Wakati sisi tunahangaika kutafuta nyinyi mlikuwa wapi? Katafute, nadhani kirahisi rahisi tu. Wakati wewe unamjibu yule maneno kama haya na kumwekea ugumu wa kumpa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, ambacho Mwenyezi Mungu amekufungulia kwa namna aliyoitaka mwenyewe, kuna malaika huko naye anakuombea Mungu kwa maana ya kukuapiza, anamwambia Allahumma a'ti mumsikan talafa, E Mwenyezi Mungu, mja wako huyo umempa neema ya kipato, umempa uwezo wa kufanya, lakini hayuko tayari kufanya, na ilhali mazingira yanamruhusu na uwezo wa kufanya anao, lakini roho mbaya tu aliyokuwa nayo ndio inayomfanya asifanye. Basi Mwenyezi Mungu muharibie mambo yake huyu. Dua hizi unaombewa na malaika, malaika ambao la yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Mungu na hawajawahi kufikiria kumwasi Mungu wao, na Mungu anachoamrisha wafanye ndicho anachokifanya, anachoamrisha wasifanye hawana habari nacho, kwa sababu wamekatazwa au wameamriwa wasikifanye. Ndio wanaokuombea dua hizi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika wale wenye kutoa. Kwa hiyo kila ukipata wewe na mazingira ya kutakiwa kutoa, uwezo unao, toa. Almuhimu tu ni kwamba usije ukatoa haki za watu. Hilo ndio la kuzingatia. Wewe ni baba mwenye familia, manake una watoto, una mke na familia yako, wao haki zao ziko mikononi mwako wewe. Kwa hiyo usije ukafikia hatua unatoa mpaka unamaliza, unarudi nyumbani kwako watoto wanalia njaa, huna cha kuwapa. Nini? Nimetoa. Utoaji huo haupo. Unataka imani ya hali ya juu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya vita anawaambia masahaba, baada ya kupitia hali ngumu ya kimaisha, Ukame, hali ngumu ya ukata, anawaambia maswahaba, nendeni mkalete vitu vyenu au mali zenu kwa ajili ya kuliandaa jeshi kwenda kupambana na mushrikina. Wako masahaba walikwenda kutoa sehemu ya mali zao. Miongoni mwa masahaba Umar bin Khattab radhiallahu anhu akasema, leo ndio siku ya kumshinda Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu. Vipi? Nitakwenda kutoa mali ambayo yeye hajawahi kutoa. Akaenda kutoa nusu ya mali yake.
Walipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akanamhoji kila mmoja, haya, wewe umetoa nyumbani kwako umeacha nini? Umetoa sehemu gani ya mali yako? Alipoulizwa mmoja katika masahaba, miongoni mwao ni Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, umetoa kiasi gani na umeacha kiasi gani kwako? Akasema, nimetoa nusu ya mali yangu na nusu ya mali nimeacha nyumbani. Mfano wa hiki kiko nyumbani na mfano wa hiki ndicho nilichokuja nacho hapa kwa ajili ya kuupigania Uislamu. Alipoulizwa Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu, anaonekana anakuja na mkokoteni, jasho linamtoka, amekusanya kila kitu, anakuja pale. Mtume anamuuliza, umebakisha nini kwa ajili ya watu wako nyumbani kwako? Akaambia, nimemwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake, maana nimekomba kila kitu nyumbani kwangu. Ndio siku Umar akasema kwamba kwa sura hii sitomshinda tena Abu Bakr katika utoaji. Tumsalie Mtume Muhammad. Namna gani walikuwa wakitoa. Sasa imani ya Abu Bakar ndio ile aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau kama itapimwa imani ya Abu Bakar upande mmoja na imani ya wengine wote ikae kwa upande wa pili, la rajaha imanu Abi Bakr, imani ya Abu Bakar bado ingelikuwa na uzito wa hali ya juu, ndio aliyefanya hivi. Kwa hiyo na wewe usije kurupuka ukatengeneza kwamba na mimi kama Abu Bakar ni Siddiq katika kutoa ukatoa kila kitu kiasi kwamba ukawadhulumu wenye haki zao katika maisha yako. Hii ni haramu, haifai tena, haramu hasa. Tunaelewana vyema? Usidhulumu wenye haki zao kwako, toa, lakini pia tambua kuna watu hawana wanapotegemea zaidi ya kwako wewe. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Anasema ndani ya Qur'ani Allah, wa ankihu al-ayama minkum, waweni wanawake wajane, waweni wanawake ambao wako wapweke, wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, ikiwa hata kama waoaji maisha yao ni magumu, hawana chochote, wewe tu, in yakunu fuqaraa, ikiwa ni wenye kuhitaji zaidi kwa kule kumridhisha Mola wao Subhanahu wa Ta'ala katika ibada ya ndoa, yughnihimullahu min fadli, Mwenyezi Mungu atawapa utajiri, Mwenyezi Mungu atawafungulia milango ya riziki kwao. Hapa Mungu anazungumza na wanaume, si ndivyo? Sasa wewe ndio baba mwenye familia, manake wewe ndio mwenye haki za kipato cha familia yako nyumbani. Sasa usije msikitini ukaambiwa umeme umekatika, hatuna mafuta ya kuwasha jenereta. Wewe una 10,000 tu katika mfuko mwako, ukaitoa 10,000 yote kununua mafuta, alafu unarudi nyumbani kwako, watoto wako wanalia njaa, hauna cha kuwapa. Unawaambia leo Mungu aliniruzuku 10,000 tu nimeitoa kwenye umeme, basi tulaleni, Mwenyezi Mungu atatulisha. Hakuna riziki ya namna hiyo, wala hakuna ulishwaji wa namna hiyo. Tunaelewana? Hapa ni mkasa mmoja wa yule bwana mmoja aliyekutwa ndani akikaribia kufa. Watu walimkuta bwana mmoja ndani, hali yake taabani, anakaribia kufa. Lakini kabla ya kulifikia hatua ile, wakati mwanzo wakimtembelea, baada ya kuona, unajua zamani ilikuwa katika majumba haya mitaani watu wanajuana na wafahamiana. Nyumba ya kwanza mzee anajua, nyumba ya pili mzee fulani, nyumba ya tatu kuna mzee fulani, nyumba ya nne. Zamani ilikuwa hivyo, sio maisha ya sasa. Ukija mtaa huo huo mmoja unamuulizia mtu ambaye amekaa miaka 10 na uweza usimpate. Kila unayemuuliza anaitwa nani, anakaa mtaa huu, mtaa huu, hajakwambia nyumba anayokaa, hajaniambia hatuna mtu huyo katika mtaa huu. Huko na huko, mwisho wa siku kuja ukimpata ndio yule pale, ndio yule kumbe. Mimi sijui kama anaitwa fulani, kweli tuko naye hapa. Watu hatujuani siku hizi, hawajuani watu wanaokaa nyumba moja, wamepanga nyumba moja, mpangaji wa upande huu na upande huu pia hawajuani. Chumba mnatazamana katika majumba yetu haya ya vyumba 6, vyumba 8, 12 na kadhalika, lakini wewe humjui mpangaji mwenzio wa kule, wewe hakujui wewe. Pengine mtajuana siku umeme umekwisha na wote mshachanga, mnaanza kukaguana katika vyumba vyenu, nani anatumia pasi, nani anatumia feni, nani anatumia friji, friji yako imechakaa ndio unatumalizia umeme, ndio siku mnaijuana. Sasa huyu bwana alikuwa akiishi katika mtaa, anajulikana kazi yake ni kukata kuni, anakwenda anakata kuni, anakuja anauza. Lakini siku ya kwanza watu wamemtazamia, leo mbona hayupo huyu bwana?
Kwa maana mbona hayupo katika biashara zake, labda ana dharura. Siku ya pili hayupo katika kilinge chake, siku ya tatu hayupo. Lakini na kule majirani wanaokaa naye nyumbani kwake pia hawakumuona kutoka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikabidi wamgongee isijekuwa anaumwa. Walipomfuata ndani kumuuliza, bwana, mbona uende kutafuta bwana, mbona hautoki, unaumwa? Akasema siumwi. Lakini neno lake kubwa yeye kila akiuliza alikuwa anasema man razaqa duda razaqani. Kiswahili chake, aliyemruzuku mdudu ndio atakayeniruzuku mimi. Kila akigongewa akiulizwa, neno lake ni hilo. Siku ya kwanza, ya pili, imekwenda wiki, yule bwana amekula vyakula vyake ndani mpaka vyakula vimeisha, hana cha kukila ndani. Kila akitembelewa akiulizwa anasema man razaka duda razakani, mpaka wakamzoea kwa neno hilo. Mtu anaamka huko anamuuliza mkewe, vipi huyo man razaka duda ametoka au bado? Anasema sijamuona mie kutoka. Anakwenda kumtembelea, bwana vipi bwana wewe? Yule bwana man razaka duda razakani, neno lake ni hilo hilo. Imekwenda mpaka mwisho sauti ikaanza kupungua, man razaka duda razakani. Imekwenda mpaka sauti ikawa haitoki, man razaka duda, imekwenda mpaka hawezi kuongea kabisa. Wakaitana majirani, jamani, huyu bwana toka mwanzo tukimhoji sisi neno lake man razaka duda razakani, tumfanyeje? Kwani ana mkasa gani huyu? Wakashauriana watu wazima, tumpeleke hospitali. Mzee mmoja akasema kabla ya kupeleka hospitali kwanza akorogewe uji, korogeni uji mwepesi, mpeni anywe, alafu tuone hali yake itakuwaje, baada ya hapo tuende hospitali, na wasiwasi isijekuwa ni njaa. Basi wakakorogewa uji haraka haraka pale, akapewa bwana huyo uji akanywa. Alipomaliza akaomba kikombe cha pili akanywa. Alipomaliza akaomba cha tatu. Anaanza kupata uhai sasa, anaanza kuhuika. Alipokaa sawa, wanashauriana tumpeleke tena hospitali ama inatosha. Akasema amepata nguvu. Hebu tueleze bwana, wewe kila tukikuuliza unatuambia man razaka duda razakani, tokea siku ya mwanzo mpaka wiki imekatika, mpaka leo hali yako ni hii, kwani umepatwa na jambo gani? Hii man razaka duda razakani maana yake nini? Yule bwana akawaambia, ngoja nikupeni mkasa. Ambaye wote nyinyi mnajua mimi kazi zangu ni kukata kuni maporini na kuja kuuza huko. Moja katika masiku nilipokwenda, nimekata mti mkubwa. Nilipokata ule mti, katikati ya ule mti nikakuta mdudu, mfano wao tunaita finya finya, sawa sawa, amenenepa, ana meremeta, amenawiri kweli kweli. Akanipa maswali mengi sana katika akili yangu, huyu mdudu hapa anakula kitu gani? Humu ndani anaishije ishije humu? Mbona hakuna maji humu ndani? Mbona hakuna vyakula humu ndani? Huyu itakuwa anaruzukiwa na aliyemuumba. Malaki Mungu ndo anampa nini? Riziki. Nikasema sasa kama ni hivi kuna haja gani ya kuhangaika? Ndipo niliporudi nyumbani na mimi nikaweka shoka pembeni nikasema man razaka duda razakani, yule aliyemruzuku yule mdudu kule na mimi pia ataniruzuku, ndio maana ikafikia hapa. Tumeelewana? Wakamwambia ulifikiria vyema kabisa, lakini ulijisahau sehemu ndogo tu, hukujiuliza kwamba yule mdudu alifikaje pale. Inawezekana kule kufika kwake pale ndio chakula chake na ndio riziki yake. Sasa na wewe isije ukafikia wakati ukasema kwamba Abubakar alitoa kila kitu, alipoulizwa na Mtume akasema nimeacha Mungu na Mtume nyumbani kwangu. Na wewe pia ukasema na mimi leo ndiye Abubakari wa zama zetu, na mimi nikiulizwa nitasema nimemwacha Mungu na Mtume. Watoto wako wanalala njaa, wakifa na njaa uko wewe ndio mwenye dhambi, umewaua. Umeelewana? Wakienda kuomba kwa watu, wewe ndio umefanyaje? Umewasababishia wa udhalili. Kwa hiyo usije ukayafanya hayo. Tumeelewana? Riziki yao ipo katika mikono yako, riziki yao ipo katika himaya yako. Una wajibu wa kuhakikisha kwamba unasimamia riziki zao zinavyopatikana vile inavyotakikana. Timiza majukumu yao kwanza, kisha ndio uje uyafanye mengineyo. Na ndio maana tukiambiana kwamba toa sadaka, unaambiwa toa sehemu ya kile ulichokuwa nacho. Waanfiku mimma razaqnakum, toeni sehemu ya vile ambavyo tumewapeni. Tumefahamiana vyema? Kwa hiyo malaika wale wanapokuja kukuombea Mungu kwamba Allahumma a'ti mumfikan khalafa, Mwenyezi Mungu mpe aliyetoa badali, kwa sababu ya ukarimu wa uliokuwa nao, na yule mwingine anakuombea pia kutokana na ubakhili uliokuwa nao. Hawa wanatembea na wewe hata katika sala, wako pembeni wanakutazama baada ya sala, Akisimama imamu akisema kwamba leo Jumatatu tunachangia umeme, na wewe una 20,000 mfukoni, utatoa utoi? Wanakuchunga chunga. Kwa ndio pale ulipoambiwa kwamba nuia kuwarejezea salamu malaika na majini na watu, maana yake ni mfano wa viumbe hivyo pia. Sawa sawa.